Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haya ni maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana. Mungu wetu anapenda tufanikiwe sisi kama wapendwa katika nyanja mbalimbali mbali katika maisha yetu. Anapenda tufanikiwe spiritually, anapenda tufanikiwe kifedha, anapenda tufanikiwe katika huduma tulizonazo, anapenda tufanikiwe katika mahusiano yetu sisi na yeye, lakini pia na mahusiano yetu baina ya watu, mtu na mtu. Kwa hiyo Mungu anapenda tufanikiwe katika nyanja mbalimbali. Ndiyo maana katika maandiko yake amegusia vitu vyote ambavyo anatamani sisi tuweze kuvifahamu ili tuweze kufurahia vitu vyote ambavyo ametupa hapa duniani. Kwa hiyo Mungu anapenda sana ufanikiwe katika sekta ya fedha. Na niko hapa leo kukuambia kanuni ambazo Mungu ametupa katika sekta ya fedha, tuzizingatie ili tuweze kufurahia maisha yetu hapa duniani, lakini pia tuweze kufanikiwa hapa duniani katika eneo la kifedha. Na kanuni hizo tukizivunja, tuko hatarini kulalamika, kumlalamikia Mungu, kwa nini mimi sifanikiwi katika eneo la fedha? Tukizivunja kanuni hizo, tuko hatarini kuangukia kwenye madeni. Kanuni hizo tukizivunja, tuko hatarini kuangukia kwenye mambo ambayo hayatampendeza Mungu kabisa. Kwa hiyo Mungu anatamani wewe hapo ukifikia umri wa kustaafu bado uendelee kufurahia maisha. Ukifikia umri wa kustaafu usiwe na stress za kifedha, kwa sababu anatamani ufanikiwe mpaka mwisho wako wewe kuondoka hapa duniani, kama utazingatia kanuni hizo ambazo ametuandikia kwenye Biblia. Mungu anapenda pale ambapo hata kama hujaajiriwa, basi muda ambao mwili wako umefikia ukomo wa kufanya kazi, bado uendelee kuenjoy life, bado uendelee kufurahia maisha, kwa sababu ndio lengo lake juu yetu, tufurahie maisha mpaka pale ambapo tutaondoka duniani, kama tu zile kanuni utazizingatia. Kwa hiyo niko hapa leo kukuambia kanuni mbalimbali ambazo Mungu wetu ametuandikia katika neno lake ili tuweze kufanikiwa katika eneo la fedha. Kwa hiyo twende pamoja kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho, utajifunza mengi. Karibu sana. Lakini pia hakikisha ya kwamba una subscribe channel hii, mwalike na rafiki yako, mwalike na mpenda wako ambaye unaona hii video itamsaidia katika yeye kufanikiwa kifedha. Mwalike na tujumuike sote kuanzia mwanzo wa hii video mpaka mwisho. Kwa majina ninaitwa Glory Kinyunyu, nimeokoka, ninampenda Yesu. Yesu ni Mwokozi na Bwana wa maisha yangu kabisa kabisa. Kwa hiyo niko hapa leo kukupa mbinu mbalimbali na kanuni mbalimbali ambazo ziko kibibilia ili mimi na wewe mwenzangu, mpendwa mwenzangu, tuweze kufurahia maisha ambayo Bwana ametupa hapa duniani. Mungu ametupa katika nchi hii nzuri, haijalishi uko katika nchi gani, lakini amekuleta sio kwa mawazo mabaya, lakini anapenda ufahamu neno lake linasemaje kwenye Biblia, neno lake linasemaje kwenye Biblia, ili uweze kulifuata na kulitii na uweze kufurahia maisha yako hapa duniani. Kwa hiyo Mungu hapendi tuteseke na umasikini. Mungu anapenda tuwe na utele, maana neno la Mungu linasema katika Zaburi pale 24, vitu na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Kwa hiyo Mungu ametupa vyote hivi, hata hizi hela, japokuwa pia ni watu wanaziprint, lakini Mungu amewapa maarifa ili viweze kutusaidia sisi wanadamu. Kwa hiyo niko hapa leo kukupa hizo mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kufanikiwa kifedha, na kanuni hizi ziko katika Neno lake Mungu yeye mwenyewe. Kanuni hizi ukizizingatia, una uhakika na utakuwa na uhakika wewe kufikia malengo yako ya kifedha. Wapo watu wengi ambao wanasema ya kwamba kutumikia mali ni vibaya, ni dhambi. Itakuwa ni dhambi pale ambapo utaona ya kwamba chanzo cha kila kitu ni hela. Hapo ndo ambapo utakuwa unaenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo ukitanguliza hela bila kumtanguliza Mungu kwamba yeye ndo source of everything, hapo utakuwa unaenda kinyume na Mungu. Lakini kwa nini pia Mungu alimbariki Suleiman? Japokuwa Suleiman aliomba hekima, kwa nini Mungu akambarikia na utele wa utajiri? Kwa nini Mungu alimpa utajiri? Kwa nini Mungu pia alimbarikia Abraham? Kwa hiyo Mungu aliwabarikia wale watu wa zamani kwa sababu anapenda tufurahie na sisi maisha, anapenda tufurahie maisha. Mungu anatamani pale ambapo kutakuwa na event mbalimbali za kikanisa, za event zozote zile ambazo zitamtukuza yeye, anapenda pawe vizuri, kama ni stage iwe stage ya uhakika. Lakini ni kitu gani ambacho kitawezesha hiyo stage na madhabahu yake iwe nzuri? Ni hela. Kwa hiyo Mungu anataka atubarikie na hela tuweze kumtumikia yeye na kumrudishia sifa na utukufu yeye, lakini pia na sisi tu enjoy life hapa hapa duniani. Lakini pia hela sio dhambi. Wewe mtu wa Mungu, mpendwa wa Mungu, kuwa na hela sio dhambi kabisa, sio dhambi kabisa. Itakuwa ni dhambi pale ambapo utakuwa unaiabudu hiyo fedha na ukamsahau Mungu wako ambaye yeye ndo chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo twende kwenye hii video, na niko hapa kukuambia point ya kwanza. Ni kanuni gani ambayo Mungu anataka sisi tuzingatie katika eneo la kufanikiwa kifedha? Cha kwanza ni kutafuta maarifa. Cha kwanza ni kutafuta maarifa. Neno la Mungu katika Hosea 4:6 anasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndiyo, sisi wapendwa hatufikii katika kile kiwango ambacho Mungu anataka sisi tufikie kwa sababu hatuna maarifa ya namna ambavyo tunaweza tukatunza fedha zetu au tukazizalisha fedha zetu. Kwa hiyo eneo la fedha ni eneo ambalo linatakiwa tuwe tunafundishwa hata madarasani, lakini hatufundishwi. Kwa hiyo kama unataka labda kuwa rubani, mtu hawezi kukupa rubani hivi hivi, hawezi kukupa urubani hivi hivi uende kurusha ndege kama hauna vigezo. Kwa hiyo ili rubani aweze kuitwa rubani ni lazima apitie mchakato wa kusoma, kufanyiwa majaribio na mitihani, aweze kupita, ndipo atakapoaminika kwamba wewe sasa unaweza ukarusha ndege kwenda sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Kwa hiyo ndivyo jinsi ilivyo. Ili uweze kufanikiwa katika eneo la kifedha ni lazima uwe na maarifa na maarifa sahihi juu ya fedha ili uweze kufanikiwa kifedha. Kwa hiyo bila maarifa hatuwezi kutoboa. Bila maarifa hatuwezi kutoboa. Ukisoma kitabu cha Richest Man in Babylon au Tajiri wa Babeli kwa version ya Kiswahili, anasema yule mwandishi anasema ya kwamba hivi ukiambiwa uchague kati ya dhahabu na maarifa utachagua kitu gani? Nikuulize tu na wewe ambaye unaniangalia, ukiambiwa uchukue dhahabu, uchague dhahabu au maarifa, utachagua kitu gani? Basi watu wengi kwa haraka haraka, kwa yule ambaye hajakaa sawa sawa atasema dhahabu. Lakini leo hii ukipewa dhahabu utazitumia zitaisha na bado utakuwa muhitaji tena. Lakini ukipewa maarifa, yale maarifa hayawezi kuondoka.
Utatumia yale maarifa kuzalisha hela, hata kama hizo hela zikienda kwa namna gani zipotee, yale maarifa yale yale yatakusaidia tena kugenerate hela nyingine. Kwa hiyo maarifa ni kitu cha muhimu cha kutamani kuwa nacho muda wote, maana yatakusaidia kwa umbali mrefu zaidi kuliko kupewa hela leo utatumia itaisha, bado utakuwa hauna ule ujuzi wa namna ya kutengeneza tena fedha. Naamini hapo umenielewa. Tukiangalia ile story ya Suleiman. Suleiman aliambiwa na Mungu, nikupe nini? Nikupe nini? Hakufikiria utajiri, maana ule utajiri unaweza ukaisha ukavanish. Lakini je, una maarifa tena ya kutafuta ule utajiri? Kwa hiyo Suleiman akaona ni vyema kuomba hekima. Hekima ya maamuzi, hekima ya kufikiri. Maana ukiwa na hekima utajua, hapa biashara yangu nichezaje nayo, niweze kukuza kipato changu, niweze kukuza fedha zangu, niweze kufanikiwa. Hapa labda natakiwa niwekeze, niweke akiba kiasi fulani. Kwa hiyo maarifa yanakusaidia wewe umbali mrefu katika eneo lako la fedha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kama unataka kufanikiwa katika jambo lolote, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulitafuta ni maarifa. Ni maarifa. Ukisoma pia katika kitabu cha Methali, Methali 4:7, bora hekima basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ehe, nikuulize wewe ndugu unayemtazama, je, mapato yako unayofahamu nayo? Je, mapato yako unayofahamu nayo? Basi isiwe shaka kama hauna ufahamu nayo, ndio maana niko hapa leo kukupa habari njema za kibibilia ili uweze kufanikiwa katika eneo la fedha. Kwa hiyo twende pamoja. Kwa hiyo jambo la kwanza ili ufanikiwe kufanikiwa kifedha ni uwe na maarifa. Twende kwenye jambo la pili. Jambo la pili tunalipata katika Methali 6 mstari wa 6 mpaka wa 11, nami nitasoma. Anasema, ewe mvivu, mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Wa 9 anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mwenye silaha. Hii ni Mithali 6:6 hadi 11. Neno la Mungu linatuambia kwamba umasikini wetu utakuja kama mnyang'anyi. Unajua mnyang'anyi huwa anakuja bila taarifa, eh? Si unajua hilo? Kwani huyu mwizi anakujaga bila taarifa? Anakuja bila taarifa. Unashangaa tu pap, umeibiwa kama uko barabarani au kama uko nyumbani. Dakika chache tu kweupe. Kwa hiyo umasikini wetu utakuja kama mnyang'anyi, yaani bila kutarajia. Kama utakuwa ni mvivu, unajua ile unalala huko kitandani unasema, bado dakika moja, ngoja nilalelale, bado dakika moja. Bado sijui dakika ngapi. Umeona eh? Hapa anasema ewe mvivu utalala hata lini? Ewe mvivu utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Hapa naweza nikaelezea kwa namna mbili. Usingizi ule wa kulala, tunalala kupitiliza, hatujibidiishi katika kazi, au usingizi namaanisha pia wa kutokupata maarifa. Okay? Kwa hiyo anasema ya kwamba ewe mvivu mwendee chungu. Mvivu ni yule mtu ambaye haweki bidii katika kile ambacho anatakiwa kukifanya ili aweze kutoboa. Inawezekana ni katika kazi huweki bidii, inawezekana ni katika biashara yako huweki bidii kuipambania kwa namna yoyote ili iweze kukua, huweki bidii. Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba Anasema hapa katika mstari wa 7, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Unajua kuna wale watu ambao ili wafanikiwe katika sehemu fulani wanatamani kusukumwa kila wakati, kusukumwa kila wakati. Lakini neno la Mungu linatuambia huyu chungu hana akida wala msimamizi wa kumsimamia, lakini yeye anahakikisha kwamba kila wakati kwenye mavuno yake anaweka akiba, kila wakati kwenye mavuno yake atatunza mavuno yake wakati wa masika ili iweze kumsaidia wakati wa kiangazi. Hasimamiwi. Haya, wewe unataka usimamie kwamba niweke akiba kila mwezi, niweze kuweka akiba kila mwezi mpaka usukumwe usukumwe. Umeona? Mpaka usukumwe usukumwe. Ndio maana tunaambia kwamba tumwendee chungu, tujifunze kutoka kwake. Yeye hana msimamizi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba anajisimamia yeye kama yeye ili aweze kufanikisha ndoto zake. Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa katika eneo la fedha, punguza usingizi. Kama ni usingizi wa kiroho, kama ni usingizi wa kimwili, vyote punguza usingizi, lakini pia jua namna ya kujisimamia. Jua namna ya kujisimamia. Kwani wewe ukitaka kwenda sehemu fulani, si unaenda? Ukitaka labda kwenda uani, si unaamua tu kwamba hapa naenda uani. Excuse me. Ukisema kwamba hapa nataka kwenda uani, si unaenda uani? Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Ukisema kwamba mimi katika kila kipato changu nataka niwe naweka akiba kwanza, ndipo niweze kutumia kile kinachobaki. Ukisema hivyo na ukiamua, inawezekana. Ni swala tu la wewe kuamua kufanya. Mbona ukiamua kufanya kitu chochote kile unaweza ukafanya? Kwa nini sio katika eneo la fedha? Unasema mimi siwezi. Ukiamua jambo lolote lile linawezekana. Kwa hiyo ni wewe tu kufanya, kuweka hatua. Kwa hiyo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi kama ukipenda usingizi, wakati wenzako wako wanapambana. Tena katika sekta hii, kama wewe ni kijana, huu ndo muda wa kutokulala ili uhakikisha kwamba uzee wako unakuja vizuri. Kuna ile meme huwa inasema ya kwamba, kuna ile meme inasema, niliona inasema uzeeni sijui unaweza ukacheza golf au ukacheza sijui nini. Kuna vitu vile walikuwa wamevilinganisha hapo. Kwa hiyo sasa wewe ndio uamue uzeeni utacheza golf au utacheza nini. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa na uzee mzuri inamaanisha pia huku ujanani alikuwa amejipanga. Kwa hiyo kwa wale wazee ambao tunawaona hapa sasa hivi inamaanisha huku labda hawakupata maarifa, labda ni wazazi wetu pia hawakupata maarifa, ni sawa. Umeona? Lakini sasa kwa wewe ambaye umepata maarifa sasa hivi katika umri huu wa sasa, je, unafanyaje? Unatumiaje haya maarifa ambayo Mungu amekupa neema ya kuyatambua sasa hivi? Kwa hiyo ni wewe, ni swala la wewe kuchukua hatua. Hiyo ni jambo la pili. Kanuni ya tatu Mungu ambayo anataka sisi tuweze kufanikiwa kifedha ni kanuni ya uaminifu. Uaminifu wako kwa Mungu. Tusome Luka 16 Luka mlango wa 16 mstari wa 10 hadi wa 11. Nitawatangulia kusoma. Anasema, aliye mwaminifu katika lile dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lile dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Hayo ni maneno ya Mungu kutoka wapi? Kutoka Luka. Kuna movie moja niliwahi kuangalia, kuna mtu mmoja alikuwa anapimwa, anatestiwa. Yaani alikuwa ni mwajiri mpya, employee mpya, mwajiriwa mpya, ameingia katika hiyo kampuni. Bosi, yani baada ya kipindi fulani, bosi akavutiwa na utendaji kazi wa yule Kijana alikuwa ni mbaba tu na familia yake, ni mwanaume. Sasa bosi akamuita akamwambia, nataka nikuhamishe kitengo. Ilikuwa ile kampuni ilikuwa ya manufacturing. Nataka nikuhamishe kitengo uende kitengo fulani ile cha unahesabu mzigo umetoka kiasi gani unaenda sehemu fulani hivyo. Kwa hiyo awepo katika kile kitengo cha kukagua products zilizo manufactured na ambazo zinatakiwa zitoke ziende labda kwenye marketing. Alafu anataka kumwambia kwamba ni kuna namna ambavyo awe anafanya amuibie, yani aandike taarifa za uongo, then ile hela watakayoipata wagawane. Yule bosi akampa siku moja, yani kwamba tuseme amemwambia jioni ya leo, alafu kesho yake alete majibu. Yule mume akaenda kumjulisha taarifa mke wake ile usiku wake. Sasa mke wake akamshauri akamwambia, wewe fanya tu hivyo, mwache tu, yani fanya kama bosi wako anavyotaka ili tuendelee tupige hela, maana kweli walikuwa ni wana hali ya chini. Mke alimshauri mume wake avunje uaminifu, yani kwamba aendane sawa sawa na matakwa ya bosi anayotaka. Maana bosi alimtishia akamwambia, usipokubali basi nitakutoa, nitakufukuza kazi. Yule mwanaume alifikiria sana. Kesho yake alipofika kazini akaenda kuripoti kwa bosi, akamwambia bosi, mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Mimi siwezi kufanya hiyo kazi. Kama unaweza kunitoa wewe nitoe tu. Hivi ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Ungekubali au ungekataa? Jibu unalo wewe mwenyewe. Kwa hiyo uaminifu, baada ya bosi kuona kwamba yule kijana amekataa, alafu funny enough ni kwamba yule kijana hakujua kama yule ni bosi. Sijajua hiyo situation ilikaaje, hakujua kama yule ndio real boss. Nadhani alikuwa hayupo mara nyingi pale kiwandani. Kwa hiyo bosi akampandisha sasa, akampandisha level, kumpeleka katika level ya juu, baada ya kuona kwamba huyu ananifaa katika matumizi ya kazi yangu na kwamba ni mwaminifu. Just imagine kama yule baba angefata ushauri wa mke wake, ingekuwaje? Asingepandishwa cheo kabisa, si ndio? Kwa hiyo uaminifu unalipa. Leo hii umepewa 10,000, imebaki 1,000, haujarudisha change. Kitu kina click kichwani kwa yule ambaye alikuagiza. Hatakaa kimya, anasema kama hii 1,000 ameweza kuibana, basi siku nyingine nikimwagiza kitu cha bei kubwa zaidi, hela nyingi ikabaki, atanipiga huyu mtu. Kwa hiyo uaminifu unapimwa katika mambo madogo madogo ambayo inaweza ikakufanya wewe mwenyewe usifanikiwe kifedha. Lakini pia uaminifu unakuja katika nyanja ambayo wewe kama binti, yani uko kama mimi hapa, unatamani kazi, yani umekaa muda mrefu hauna kazi, inatokea sehemu chance moja ya kufanya kazi, lakini anakwambia mpaka ulale na mimi, mpaka ulale na mimi. Hivi unajua Yusufu alifanya nini? Alikimbia dhambi, akasema kuliko nimkane Mungu wangu, nimkosee Mungu wangu. Sikumbuki the situation quote kamili, lakini alikimbia dhambi, hakutaka kumkosea Mungu wake. Kwa hiyo kama na wewe ni kijana, binti kama mimi, kazi imetokea namna hiyo, kimbia. Mwambie Mungu, it is better I lose this money, lakini nisikukosee. Nisikukosee. Trust me, as long as God lives, as long as God lives, atakupa kazi ambayo ni nzuri, you didn't imagine. Trust me and trust God's word. Kabisa. Amini kile ambacho Mungu amekisema kwenye neno lake. Kwa hiyo uaminifu utakusaidia wewe kufanikiwa kifedha. Kama usipokuwa mwaminifu kifedha, huwezi kufanikiwa. Mungu amekupa uwezo, amekupa karama mbalimbali ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanikiwa kifedha. Lakini kama hauwi mwaminifu katika yale ambayo amekupa, je, katika yale makubwa ambayo unataka upewe, itawezekana Mungu kukupa?
Mungu hampi yule mtu ambaye hawezi kutunza kitu. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anataka kukuinua katika viwango vingine. Wewe unamuomba Mungu upandishwe cheo, unamwomba Mungu uongezeke kipato, lakini pale anapotaka kukuongeza hiyo nafasi unayotaka, anaona wewe mwenyewe utamharibia sifa, wewe mwenyewe sio mwaminifu. Kwa hiyo Mungu anataka kuwainua wale watu ambao anajua atajitwalia utukufu hapo baadaye, kwamba mtu fulani anamtumikia Mungu na ni mwaminifu kweli kweli. Wewe unafikiri mtu Mungu hataacha kumchukua mtu wa namna hiyo kumpandisha viwango vya juu? Maana katika kufanikiwa kifedha pia tunatamani pia maongezeko. Sasa kama katika kile kidogo wewe sio mwaminifu, watamani Mungu akufanikishaje? Sawa, umekosa kazi kwa muda mrefu, lakini imetokea kazi ya hiyo mpaka ulale na bosi ndipo akupe kazi, lakini unajua kabisa hiyo situation Mungu apendezwi nayo. Kwa hiyo Mungu anatamani anakutest hapo hapo hivi inakuaje? Kweli unahitaji kupata kazi na hiyo chance imetokea, utafanyaje? Kwa hiyo jifunze kukimbia dhambi kama Yusufu. Yaani jifunze kukimbia dhambi kama Yusufu. Ni heri usimkosee Mungu wako. Kama Mungu aliahidi na kwamba atafanya, amini kwamba atafanya. Kwa hiyo tunapitia, wakati mwingine tunapitia katika moto, lakini baadaye ni kama vile dhahabu inavyopitia katika moto. Ni kama vile dhahabu inavyopitia katika moto. Lakini ndo kutengenezwa kwake, ndo kutengenezwa kwake hiyo dhahabu. Baadaye inakuwa ni kitu cha thamani. Umeona? Inakuwa ni kitu cha thamani cha kugombania na watu. Kwa hiyo vumilia, haijalishi ni nyakati gani ambazo unapitia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kufanikiwa kifedha haraka haraka. Haijalishi ni nyakati gani ambazo unapitia, lakini hakikisha kwamba humkosei Mungu, unatii kwa habari ya uaminifu. Uaminifu wako wewe na mahusiano yako na Mungu. Hiyo ni pointi ya tatu. Pointi ya nne, tusome Mithali 21 mstari wa 20. Kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Nitarudia. Kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani ya hekima ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Hii inaangukia pale pale kwenye swala la akiba. Pasta mmoja kutoka Nigeria anaitwa Pastor Funke, I think now ni Bishop Funke, anasema, huwa anatolea mfano kwenye swala la hela kwamba usile kwa mikono yako yote, kwa vidole vyako vyote 10. Usile kwa vidole vyako 10. Yaani hakikisha kwamba hela yako unayoipata usitumie vidole vyote 10 kuila. Hakikisha kwamba unatumia kidogo huku kwingine unabakiza. Ndio hicho alichokuwa nakimaanisha. Sasa unataka kila ukipata hela unaitumia yote, unaitumia yote. Hapo unakuwa umevunja kanuni za kibibilia, kanuni za kifedha za kibibilia. Mwenye hekima atakuwa na akiba. Wewe una akiba? Wewe fikiria tu, hamna mtu ambaye hapa hana hela. Yaani wewe uwe unapewa pocket money, uwe unapewa bumu, umeshindwa kutunza hata buku. Umeshindwa kutunza hata buku? Na bado tunalia sina hela, sina hela. Kwa sababu hatuzingatii kanuni hizi za kifedha. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauli hela yako kwa vidole vyote 10. Tumia kidogo. Unatakiwa use less than what you earn. Kuna mtu mwingine akila atatamani kuongeza, yani si umeona vidole hivi ni 10, atatamani kula kwa mikono kwa vidole vyote 15, azime hadi na vidole vya mwingine ale. Sasa hapo ni kwamba anaelekea sasa kukopa. Kwa hiyo unatakiwa katika kile kile kipato chako ujue namna gani ambavyo utakavyofanya, usiingie kwenye madeni, uhakikishe kwamba unakula kidogo, unatumia kidogo kwenye kipato chako na kingine unaweka akiba. Sasa usipokuwa mtu wa kuweka akiba, wewe jiandae kumlalamikia Mungu kila wakati, hautaona mafanikio kabisa. Hautaona mafanikio kwa sababu umevunja kanuni za Kibibilia. Na huwa tunamuomba Mungu atusaidie. Sasa Mungu anakusaidia ile maana anakuambia neno langu ndio hili hapa mwanangu. Weka akiba mwanangu, wewe usikii. Njaa tu kushika kwa mama ntilie, sijui nini. Wanataka kutuonesha huku mtandaoni, sijui umeenda wapi. Sasa tutakuona tutakufurahia, lakini wewe mwenyewe ndani ndo unafanyaje? Unalia, wala sio tutambue. Jambo la tano, tusome Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe. Hivi umeshawahi kuona yule mtu ambaye anakaribishwa chakula, anaambia kabisa kula, anakwambia mimi sitaki, mimi sitaki, lakini huku moyoni anatamani kula. Ni kile anachokitoa mdomoni na kile anachokisikia ndani vinakinzana. Sasa hapa katika hili neno anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe nafsini mwako unaona nini kwenye swala la kifedha? Kwamba mafanikio ni ya watu wengine, au pia na wewe umo katika hao watu ambao watafanikiwa kifedha? Wewe unaona nini ndani yako? Kwa ile picha ambayo unaiona ndani yako inajengeka na matokeo yake yanadhihirika kwa nje. Hauwezi ukapata kitu tofauti na kile ambacho unakiamini. Kile unachokiamini ndicho kitakachokuwa. Wewe ukiamini tu kila siku wewe ni yani wewe utaishiaga maskini, utaishia hivyo hivyo. Yani hivyo hivyo ndio utakavyoishia. Ukiona sijui wengine wanatumia uchawi, ndicho tu utakachokuwa unakiona, ndicho tu utakachokuwa unakiona. Lakini mbona Mungu aliwabarikia watumishi wake na kina Selemani mali nyingi, lakini bado wakawa wanamtumikia? Je, si Mungu aliwabarikia kina Selemani? Why not you? Why not you? Kwa hiyo ni mindset. Ukiwa na mindset za umaskini, umaskini utakuwa maskini forever. Usipozingatia kanuni za kibibilia, utakuwa kila siku unaombewa, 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 lakini Mungu ni Mungu wa kanuni. Anasema analiangalia neno lake ili aweze kulitimiza. Haya, neno lake ndio hii hapa. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unajiona nini? Wewe unajiona nini? Neno lake ndio ile hapa. Haya, upo kwenye maombi. Mungu anasema ubadilishe fikra zako. Wewe bado umeganda pale pale, atakusaidiaje? Kwa hiyo hili neno la leo likusaidie wewe mwenyewe kubadilisha fikra zako, kubadilisha fikra zako. Hakikisha kwamba una change your mindset. Kama wapo watu 10 watakaofanikiwa na mimi nimo humo ndani. Yaani piga piga ua. Lakini huwezi sasa kufanikiwa kama akili zako zitakuwa zimeganda katika sehemu ambayo sio. Okay? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna watu wawili ambao wana kipato kimoja, yani vipato vyao vinaendana. Kwa nini huyu mtu A anafanikiwa, huyu mtu B hafanikiwi? Umeshawahi kujiuliza hilo swali? Kwamba huyu ana milioni 1 na huyu ana milioni 1, huyu anafanikiwa, huyu hafanikiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mindset. Sababu ya mindset. Huyu mwingine anaona katika hicho hicho nilichopewa ndo Mungu alichonibarikia. Hichi hichi ndo natakiwa nikitubie vizuri kiweze kunisaidia mimi kufanikiwa kifedha. Lakini mtu mwingine anaweza akasema hichi hakinitoshi. Kwa hiyo anakitumia vibaya. Baadaye ndo hivyo analalamika. Kwa kweli hapo tutakuwa tunamlalamikia Mungu bila sababu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukawa umemwekea wewe mwenyewe Mungu uzio katika kukufanikisha kifedha. Unaweza ukajiuliza umemwekea Mungu uzio kwa namna gani? Umemwekea Mungu uzio kwa fikra zako wewe mwenyewe, wala sio uchawi.
Sio uchawi kabisa, ni fikra zako kwamba mimi siwezi nikafanikiwa. Mafanikio ni ya watu wa kina A, sio mimi. Watakaoendaga vacation ni watu labda wa kabila fulani, ni watu sijui wa upande fulani. Sisi kwetu hatuwezi kuenda vacation. Hilo ndo unaloliamini. Sasa hapo Mungu atakusaidiaje? Yaani atakusaidiaje? Mungu atakusaidiaje wakati akili yako imeganda hapo? Anasema okay, hebu ngoja mimi niende kwa watu wengine nikawasaidia ambao wanaona na uwezo wa kuwasaidia, wanaamini ya kwamba mafanikio katika watu ambao watakaofanikiwa na wao wamo ndani. Kwa hiyo unaweza ukawa unalalamika sana, unaomba sana, lakini kama hauko tayari kubadilisha mtazamo wako, mambo hayatabadilika. Point namba 6. Tusome Mithali 21 mstari wa 5. Nayo inasema, Mithali 21 mstari wa 5, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali mwenye pupa huelekea uhitaji. Bali mwenye pupa huelekea uhitaji. Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali mwenye pupa huelekea uhitaji. Hivi ni mara ngapi ambavyo umefanya biashara, unagusa hichi, unagusa hichi, unagusa kile bila maarifa? Ukisikia tu sijui ni kitu gani kizuri, chap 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 chap, unaenda kudeposit hela zako. Ni mara ngapi haujatulia kutathmini, kufanya utathmini wa ile eneo ambalo unaenda kuweka hela zako? Mwisho wa siku tu unashtukia hela zako zimeenda, unaanza kumlalamikia Mungu. Kwa nini Mungu hukuniambia? Kwa nini Mungu? Neno langu ndo hili mwanangu, neno langu ndo hili, hukulisoma. Hukulisoma. Anakwambia mwenye pupa huelekea uhitaji. Wewe ulikuwa na pupa, hukutulia, kichwa kilikuwa kina wenge. Wewe umesikia tu sijui kampuni fulani, unaangalia tu video, unapata hela ukakimbilia huko. Mwanangu, kufanya maamuzi kwa utulivu, ulikuwa na pupa, ungetulia haya yote asingekupata. Katika kanuni ya fedha huwa tunashauri ya kwamba mtu angalau kabla hajafanya maamuzi, unajua kuna ile wakati unakuta moyo unatamani sana kununua kitu, yani unakuwa na hamu nayo, kwa nini nisitoe hii hela hapa sasa hivi? Umeona? Sasa unakuta una hela hujaipangia matumizi, unakuta una uhitaji, kwa nini nisinunue hichi kitu? Huwa tunashauri mtu atulie angalau kwa siku moja, atathmini, je, kweli kile kitu na uhitaji nacho? Unajua baada ya muda fulani ile hali itapoa. Kwa hiyo mtu ndo anafikiria kwa utulivu kwamba ile kitu nikiache nitakichukua wakati mwingine, kwa sasa hivi nipambane kwanza na mambo mengine. Kwa hiyo unakuta anakuwa amefikiria kwa utulivu. Kwa hiyo kwa pupa kuingia biashara ambazo hujazifanyia tathmini zitakufanya upoteze hela zako na utamlalamikia Mungu. Pointi ya 7, tusome Mithali 21 mstari wa 6. Mithali 21 mstari wa 6 anasema, kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao, ni kutafuta mauti. Nitarudia. Kupata akiba ya mali kwa ulimi wa uongo ni moshi upeperushwao, ni kutafuta mauti. Hivi ni mara ngapi umesikia watu wanadanganya? Ni mara ngapi umesikia watu wanadanganya? Oh, sijui bidhaa hii iko hivi na hivi, sijui bidhaa hii iko na hivi na hivi. Umezoea kudanganya, biashara inatoka sawa, umeuza, unauza, unauza, lakini yule mtu uliyemuuzia anakuwa ni ambassador wa mtu mwingine, kwamba pale kwa fulani usikanyage, aliniambia hivi hivi na hivi na nimetoa hela nyingi, lakini hamna kitu, hamna kitu. Baadaye unaona biashara haiendi, mambo yako ya kifedha yamekwama kwa sababu tu ya ujanja ujanja, unauzia watu vitu vilivyooza hapo dukani, hukubali kupata hasara.
Kwa sababu tu upate hela. Baadaye huoni wateja, unaanza kulalamika. Unataka kumlalamikia nani? Yaani unataka kumlalamikia nani? Unamlalamikia Mungu? Si neno lake ndio ile hapa, oh Mungu si nani. Haya mwanangu, ulidanganya watu. Kwa nini kile kitu usingetupa kuliko kuwauzia watu kitu ambacho ni kibovu? Mimi nakumbuka nilikuwa nafanya biashara ya, nilishahadisiaga, nilikuwa nafanya biashara ya hostel ya kuuza mandazi. Ilikuwa mandazi yale yakikaa muda mrefu na hayakuuzika akaharibika, nilikuwa niko radhi nitupe. Kama sijachangamkia mapema, yani nikajisahau mpaka vikaoza vikaanza kutoa vile vimolasses, sijui wanahitaji vile vya kuharibika vinaanza kutoka, nilikuwa niko radhi nivitupe, lakini watu wapate bidhaa ambayo ni sahihi. Na hii itakujengea uaminifu kabisa kabisa kabisa, itakujengea uaminifu. Kwanza mtu ambaye ni mwaminifu hakaukiwagi, trust me. Mimi kuna bodaboda ambaye huwa namfahamu, anakaaga tu nyumbani, hana kijiwe, yeye simu yake ni ndo ofisi yake, anapigiwa tu njoo sehemu fulani, hakaukiwagi, na ndo maisha yake. Hana kijiwe, anakaa tu ndani, simu iko charged muda wote, anapigiwa tu simu, yeye fulani njoo, uko wapi? Hivyo anaenda. Yaani ndo ugali wake upo hivyo, analima, analisha watoto hivyo. Uaminifu. Akiambia niko sehemu fulani, anasema niko sehemu fulani kabisa, labda nitatumia muda nusu saa mpaka nirudi hapo hivyo. Na watu wanamwamini, hakosi hela. Mtu mwaminifu hakosi hela. Kuwa mwaminifu. Wakorinto wa kwanza 14:40, point namba 8. Wakorinto wa kwanza 14:41. 14, Wakorinto wa kwanza 14:40. Neno la Mungu linasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mungu anampa maongezeko mtu yule ambaye anaweza akamanage, akaweza kuzicontrol hela zake. Sasa Mungu anajua kabisa wewe akikupa hela unaenda kusumbua watu, unaenda kutesa watu, kwa nini akupe? Yaani kwamba kwa nini akupe? Anajua wewe akishakupa hela amekupoteza mtoto wake, yani utakuwa hauambiliki. Wa klabu utakuwa ni wewe, wa kulea utakuwa ni wewe, sijui wa kufanya nini utakuwa ni wewe. Kwa hiyo anasubiria subiria kwanza aone mtoto wake kwamba akili yake ile imekuwa, nikimpa milioni asishtuke. Unajua kuna yule mtu ambaye ukipewa milioni unaweza ukatembea kawaida kama una 10,000 njiani, lakini kwa yule mtu mwingine milioni, hey, hapo kwenye kabega yani hilo begi litakumbatiwa bala. Kwa hiyo mtu Mungu anasubiria uendelee kukua, your muscles za elimu ya fedha iendelee kukua strong, ili pia aweze kukupa kile ambacho unahitaji. Sijui kama umenipata. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo anasubiria wewe mwenyewe ujibidiishe, uqualify yeye mwenyewe kukupa maongezeko. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua ujijenge ili Mungu akupe maongezeko. Point namba 9 ni Mithali 22. Mithali 22, 26 mpaka 28. Mithali 22, 26 mpaka 27. Anasema usiwe mmoja wa wao wawekao rehani na walio wadhamini wa deni za watu. Kama huna kitu cha kulipa, kwa nini ukaondolee kitanda chako chini yako? Hapa ili neno linahusiana na mambo ya madeni.
Hivi umeshasikia mara ngapi mtu anaenda kukopa kwa jina la fulani kwa sababu tu ya ushosti ushosti kwamba mimi nitamdhamini, alafu baadaye mtu anatokomea? Neno la Mungu limetufanyaje? Limetuonya. Usiweke nini? Anasema usiwe mmoja wa wao wawekao rehani au wao au walio wadhamini wa deni za watu. Wewe ni kielele, unaenda kuweka udhamini wa deni za watu. Unamjua huyo mtu? Unamjua? Eh? Matokeo yake ni ile kusema kwamba yeye ndio ile unaingia stress, mtu amekopa ametokomea. Hivyo hivyo inakuwa kwenye masuala ya line. Inakuwa kwenye masuala ya line. Mtu unaenda kuweka line, unaenda kuweka unamtengenezea line, ni rafiki, baadaye anakuja kufanya mambo ya ajabu, unakuja kukamatwa wewe kwa sababu ni line yako ndio iliyotumika kufanya udhalimu. Usiweke jina lako, usiwe mdhamini wa deni za watu. Yaani sijui labda wewe unamwaminije huyo mtu. Kwa hiyo uwe makini na upate maarifa kabla hujawa mdhamini wa deni za watu. Basi uweke hata yale madeni ambayo wewe mwenyewe utakuwa na uwezo nalo wa kulilipa, halita kuumiza sana. Lakini unaweka huko milioni 10, wewe mwenyewe bado hujiwezi, ndugu yangu wewe, ndugu yangu. Kwa neno la Mungu ndio hili, usije ukalia baadaye umeenda kumdhamini huko mtu akakimbia. Ni hatari sana. Twende point namba 10. Mathayo 25, Mathayo 25 1 mpaka 12. Ni wanawali, ni historia ya wanawali, utaenda kujisomea mwenyewe. Nikisoma hapa itakuwa ni ndefu. Wao walienda kumlaki bwana harusi. Sasa bwana harusi kidogo akakawia, akafika usiku wa manane. Usiku wa manane giza ni totoro. Kuanzia ile jioni jioni, watu kila mmoja alikuwa na kibatari chake. Wanawali watano werevu wao waliweka akiba ya mafuta. Wanawali wapumbavu watano wao walitumia mafuta yao vibaya kabla hata ya bwana harusi kuja kufika ukumbini. Sasa ile baada ya kutumia mafuta yao, wanaona mafuta yanakaribia kuisha na bwana harusi bado hajafika, wakaona bora waombe hao waliohifadhi, walioweka akiba kwa wale wanawali watano werevu. Wale wanawali watano wakasema hapana, hapana, hatuwezi kuwapa, hatuwezi kuwapa. Maana walijua akiwapa na wenyewe watakuwa na uhitaji, na hapo bado shughuli haijaanza, chemli zao zitazima. Sijui kama unanipata. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Uwe na akiba. Yaani hapa tumeimba sana kwenye swala la akiba. Uwe na akiba, lakini pia jifunze kuwa mchoyo. Sio kila wakati unatoaga. Kuna wakati kama mfuko wako haukuruhusu kutoa, acha. Mwambie siwezi kwa sasa hivi. Kama kuna uwezekano kumsaidia mtu, msaidie. Msaidie kabisa kwa moyo mmoja. Lakini kama haiwezekani, jifunze kwa hao wanawali werevu waliwakatalia wenzao kwa kutoa mafuta. Yaani peacefully, yani bila unafiki kwamba hatuwezi kutoa mafuta. Wale wanawali watano wakaenda kufata mafuta nje sasa ya geti. Ile tu ametoka, bwana harusi ndo anaingia ndani, geti limefungwa, hawawezi tena kuingia. Kwa hiyo angalia majira na nyakati sahihi za wewe kufanya yale mambo ya kifedha. Kuna wakati unatakiwa uwe na msukumo ule wa kuweka akiba kubwa, kwa sababu tena sasa hivi kama si vijana tuna nguvu, asilimia ile 20 tu haitoshi. Yaani huu ndo wakati wa kuumia, huu ndo wakati wa kuumia, kuweka akiba Kwa nguvu zaidi kadri ambavyo Mungu atakavyotujalia ili uzee wetu tuufurahie. Lakini sio tu sisi tutakaofurahia huo uzee, pamoja na vizazi vyetu atafurahia. Okay? Kuwa mchoyo ndugu. Hey. We jitoe toe tu. Watu hawajali. Point namba 11 ambayo ndio ya mwisho, Luka 19 mstari wa 13. Luka 19 mstari wa 13. Hii inazungumzia wale wenye talanta, wale wenye talanta. Naamini hii story umeisikia sana. Huyu alipewa 5, huyu akapewa 3, sijui mwingine akapewa 2 au 1, I don't remember very well. Hivyo naweza nikasoma hapa lakini naona itachukua muda. Kwa hiyo wale wawili walizalisha kile ambacho walipewa. Huyu mwingine kwa sababu ya hofu ya kwamba atapoteza akafanyaje? Akaichimbia kwamba ili bwana yake akirudi ampe kile kile, yani kwamba anakuwa hajakipoteza. Najua hii mmesikia sana kwenye mambo ya huduma, labda Mungu amekupa karama fulani, unatakiwa uiongeze hivi na hivyo. Lakini nataka leo niongelee hii story in perspective ya finances. Sisi kama wapendwa, huu mfano tumepewa ili tuweze kujua namna ya kuzalisha hela zetu. Tutoke kwenye kuweka hela kwenye vibubu. Ndio maana sasa hivi financial educators wako wengi mitandaoni. Wewe unafuatiliaga nini? Hao wapo kwa kumwakilisha Mungu, kukufundisha wewe uweze kutengeneza fedha zako, usije ukamlalamikia Mungu kwamba Mungu hakuoni, kumbe ni kwamba hauzingatii neno lake. Mungu anatufundisha kuzalisha hela zile ambazo ametupa. Wewe si kipato chako ni 100,000, hiyo hiyo 100,000 ndio unatakiwa uifanyie namna uizalishe. Hicho ndo alichokubarikia nacho. Kama hiyo 100,000 unaitapanya, je, ataweza kukupa hicho unachokitaka cha maongezeko? Maana kama umeshindwa kuitunza hiyo 100,000, atakunyang'anya. Ni heri ampe mtu mwingine. Are we together? Are we together? Kwa hiyo hivyo, kwa kile ambacho Mungu amekupa, jifunze namna ya kukizalisha. Watafute watu ambao wanaweza kukufundisha, lipa gharama. Mambo mengine yatahitajika kujifunza kwa kutoa hela, kwa kutoa muda wako. Wewe hauna muda wa kusikiliza video. Mimi juzi nilitumia video ya mambo ya hisa ya masaa 5. Unaona masaa 5 ni mengi, lakini unataka kupata utajiri. Wewe uko radhi uangalie movie mpaka usiku wa manane, lakini masaa 5 unaona nini? Ni kazi kujifunza, na unataka kutoboa. Utatoboaje? Yaani utatoboaje? Tuongee tu ule ukweli, utatoboaje kwa mfano? Kwa hiyo kuna wakati utahitajika kulipa hela ukajifunze. Unasikia kabisa kila siku mbiu zinapigwa, jamani, uwekezaji, uwekezaji, uwekezaji. Mwisho wa siku unafika uzendo huo, hujafanya chochote, unaanza kulaumu, laiti ningejua, laiti ningejua nini? You supposed to wake up now. Yani hivyo, jiambatanishe pia na watu ambao ni sahihi, ambao watakupush wewe kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo hizi ni point 11 kwa leo. This is part 1. Part 2 itaendelea about financial education through the word of God. Through the word of God. Mungu anataka tufanikiwe katika nyanja zote. Wala kuwa na hela sio kwamba ndo kuwa mtu mwovu. Huwezi kuwa mtu mwovu kama unamiliki fedha zako kibibilia. Kama unamwamini God, he is the only source above all. Useme kwamba pesa ndo kila kitu. Yes, money is everything, lakini zisi control. Mungu alisema kwamba tukaitawale. Sasa wewe pesa zinakupelekesha, hapo utamkosea Mungu.
Hakikisha kwamba unazitawala pesa zako kwa utulivu, lakini pia unaendelea kumpa Mungu nafasi anayostahili juu ya mali zako zote, maana anaweza akachukua each and everything kwa sababu ni mali zake. Kwani Zaburi 24 inasemaje? Kwani kipi alichofanya kwa Ayubu? Si alichukua? Kwa hiyo unaringia kanyumba katabebwa kwa namna ambavyo hutategemea. Unaringia sijui watoto, sijui unaringia nini, mimi nina hela milioni 10, katabebwa kwa namna ambavyo hutategemea. Yaani kwa namna ambavyo hutategemea. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ibaki pale kama jinsi ambavyo ilivyo. Mtukuze Mungu, kuwa mnyenyekevu, mtumikie Mungu and mambo yataenda, mambo yataenda. Kwa hiyo hizi ni point 11 ambazo tumeziongelea kwenye hii part 1. Part 2 itaendelea very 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 soon. I hope tutakuwa tena katika part ya pili. Niambie katika hii part principles 11 za kibibilia ambazo tumeziona, ni kitu gani ambacho utakizingatia zaidi? Nitafurahi sana kuona comment yako. Ni kitu gani ambacho umejifunza? Niambie hapo kwenye comment, na ni kitu gani pia ambacho utakuwa tayari kukibadilisha ambacho ulikuwa unakikosea hapo nyuma. Niandikie kwenye comment ili pia niweze kujifunza kutoka kwako. Otherwise, let us meet in the next video. Stay safe na Mungu azidi kuinua kifedha. Wewe unatakiwa kufanikiwa kifedha ili Mungu akutukuze, ajitukuze kwa ajili yako. Be blessed. Bye bye.